Somo ni kukuja kwake Bwana part 3A. Tunapata tuko kwa kipengele ambacho kinasema mpango wa Mungu wa mwanzo. Mpango wa Mungu wa mwanzo. Bado tunaweka msingi. Tunaendelea kuweka msingi, ndio mbeleni tutakuja kujua nini maana ya kuja kwake Bwana. Kuja kwake Bwana part 3A. Kipengele ambacho tunaendelea nacho ni mpango wa Mungu wa mwanzo. Unaelewa Yesu anasema tangu mwanzo haikuwa hivi. Tangu mwanzo manake huko mwanzo kuna hoja, kuna kitu. So I hope umeandika kuja kwake Bwana part 3A, kipengele cha mpango wa Mungu wa mwanzo. So kumbuka mwandishi wa kwanza kuandika Biblia ni Musa. Mwandishi wa kwanza kuandika Biblia ni Musa. Mwandishi wa kwanza kuandika neno la Mungu ni Musa. Nakumbuka kabla ya Musa neno la Mungu lilikuwepo, lakini alikuwa katika maandiko. Watu walikuwepo ambao walihudumiwa na Mungu, akina Enoko walikuweko, lakini hawakuwa wakiandika. Hebu niwaulize swali. Tuna umuhimu wa kuongelea masomo ya Musa? Uinue mkono mtu mmoja. Kuna umuhimu kuongelea masomo ya Musa? Yaani masomo yake vile alisoma. Wengine kwani mko wapi? Uinue, muinue, nitachukua mmoja yani. Nitachukua mmoja. Kuna umuhimu wa kuongelea masomo ya Musa, surrounding, mazingira ambayo alikulia ndani. Wale mjainua mko wapi? So unainua tu mkono, nimeuliza swali. So unaweza inua pia ukasema yes or no. So natarajia tukuinua mikono wote. Kuna umuhimu wa kuongelea kuhusu masomo ya Musa, namna ambavyo katika ukuaji wake kule nyuma. Ni ndio? Yes. So kuna umuhimu sana wa kuongelea kuhusu namna Musa alisoma. Na ukitaka kujua kuna umuhimu, nafikiri kitabu cha Matendo ya Mitume 7 Stefano ameongelea kitu kama hicho. So kuna umuhimu. Kuna umuhimu sana. So ili tuelewe maneno yaliyotumiwa na Musa, lazima turudi wakati wao. Ili tuelewe maneno yaliyotumiwa na Musa, lazima turudi wakati wao. Lazima turudi wakati wao. Wesi, maana Musa tunapoandika Biblia mpaka leo ni miaka mingi sana imepita. Na Luka ambaye Musa ametumia kiandika Biblia sio Luka yetu leo. So manake Luka imepitia kwenye njia mingi ikifasiriwa mpaka leo. Sasa tunasoma maneno ya Musa. So manake hatungeyasoma, si ndio? Hatungeelewa nini kiliandikwa. Wacha kusoma si mbaya. Mwenye anakataa tu kusoma naye ni funny tu. Unajua Mungu haogopi kupea ujumbe wa Mchina ama wa kabila ambalo si la kwako. Mungu atakupea ujumbe kwa lugha yako wewe. Either kama lugha yenyewe unaelewa. Either ni Kiswahili, Kisungu ama lugha ya mama. Mungu atakupa ujumbe kupitia hiyo sauti. Nakwambia na kutuma kwa kabila fulani ambalo si lako. Sasa wewe ndio unafaa ujue vile utakavyopitisha nini ujumbe. Haleluya. Sasa wakati mwingine watu wanaposoma wajue hisi Luka, mimi sijaona shida iko wapi. Maana kusoma kwa Musa kumemsaidia.
Nilikuwa naangalia historia ya Paulo. Oh, ya Paulo alikuwa msomi pia.
Paulo alikuwa msomi pia.
Yeah.
Yeah.
Niliangalia tofauti ya Paulo na mitume wale 12 wa Yesu.
Yeah.
Kwa sababu mitume 12 hawakuwa wasomi kama Paulo.
Kama Paulo.
So wale wote walienda kwa mataifa kuhubiri injili kwa mataifa.
Yeah.
So kuna mataifa yenye Paulo angeenda angetaabika kuwahudumia.
Yes.
Lakini hao wengine walihitaji kutafuta mkalimani ndio angalau wahubiri huko.
Yeah. Yes.
So bila mkalimani Hawangeweza kuhubiri.
Hawangeweza kuhubiri.
Lakini Paul alikuwa angalau ni msomi, alikuwa anaweza kuongea lugha kadhaa.
Yeah.
So akienda huko hatakuwa na ile tabu ya mkalimani, anaweza akawafundisha na.
Amen. Tuko pamoja? So mpaka kufikia leo ndio tunajua kwamba masomo si dhambi. We are learning good. Hapo nyuma kwani nani angekufundisha haya? Akili ilikuwa imechafuka. Kile picha zenye unapata ni tofauti, watu wasiende shule. By the way, poleni kwa hilo.
In fact, kuna mambo nimekuwa nikiangalia. I think hata I shared with Mami, nikamwambia I had a plan. Wakati ambapo nilianza kupata hii maneno. Maana kwa mfano tumeitwa katika huduma. Huwezi kuwa juu mama akiwa chini. What if muende mahali ambapo alafu ajue hata yeye anaweza hudumu na ni kwa Kizungu. So I had a plan that wale ambao watajaliwa waingie katika huduma na maybe wanaweza pata hata hii ngumbaru tu, shule hizi za ngumbaru tu. Wanaweza hata jiingize huko at least. Unaona the more una interact, maana unaweza itwa mfano uitwe kama Nigeria. Mtu aitwa Nigeria. Maybe uko na maybe ni bwana ama ni bibi, labda hajakuwa vizuri kwa hizi lugha. So atafanyaje? So ni vyema katika upendo make sure ama watu wa make sure unainua huyo mwingine anaenda mahali. Anaenda anajifunza tu kidogo tu maneno.
Pata kaelimu.
Kaelimu tu anapokea tu kaelimu at least ndio mkuwe in the same level. Ile akienda mahali asikuaibishe ama usiaibishe ama asiaibishe pia. So ni muhimu sana kusoma.
So ili uelewe maneno ya Musa, maneno aliyoyatumia Musa, lazima urudi wakati wao. So kuna maneno mfano ambayo yametajwa kwa Biblia tangu kuumbwa msingi wa dunia. Tangu kuumbwa msingi wa dunia. Ni maneno yako kwenye Biblia na hayawezi eleweka kama hujarudi kusoma kitabu cha Mwanzo. Tangu kuumbwa msingi wa dunia au ulimwengu, tangu kuumbwa msingi wa ulimwengu au msingi wa dunia. Haya maneno huwezi kuyaelewa maana yake kama hautarudi Mwanzo au Genesis. Na maneno kama tangu kuumbwa msingi wa dunia au ulimwengu. Kuna maneno kama mwisho wa dunia. Yako kwa Biblia maneno haya, mwisho wa dunia. Huwezi ukaelewa maana ya neno mwisho wa dunia kibiblika katika Biblia wakati haujarudi Mwanzo. Maana kama huku mbeleni manabii na waandishi wa nyaraka watazungumzia mwisho wa dunia tangu kuumbwa msingi wa ulimwengu au wa dunia, ukiwasoma hutawaelewa mpaka umerudi kule walisoma. Walielewaje? Kwa nini wazungumza mwisho wa dunia wakati wao, wakati wa mitume? Kuonyesha kwamba kuna mahali ambapo wamestudy kutoka kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha ya leo tunaona ni dunia kuisha. Ukisikia mwisho wa dunia kwa Biblia, ukisoma neno mwisho wa dunia leo kwa lugha yetu tunafikiria kwamba ni dunia kuisha. Au ukisikia neno kama tangu kuumbwa msingi wa dunia au ulimwengu, watu fikiria kwa lugha ya leo kwamba ni vile hii dunia iliwekwa. Tangu hii dunia, ardhi hii iliumbwa. Watu wanafikiria hilo. Musa kwenye maandiko yake hakuwa anazungumzia hii dunia vile ilivyoumbwa. Na haikuwa wajibu wa Musa kufundisha watu namna dunia iliumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua by the Biblia ni kubwa, lakini kitu cha kushangaza, mtu anaacha mambo ya msingi, anaongelea mambo ambayo hayana msingi. Kwanza kutafuta vile hii dunia iliumbwa. Yaani unakuwa uyafani sana, unashangaza. Biblia yenyewe imekushinda uchambuzi humu ndani, lakini unatafuta historia, unatafuta namna hii dunia iliwekwa. Maana tu Biblia haizungumzii hicho.
Inapozungumzia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu au dunia, haizungumzii hii dunia vile ambavyo ilitengenezwa. So wakati wao haikumaanisha kwamba anapozungumzia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu ati ndio hii dunia iliwekwa, no. Au wanapozungumzia kwamba mwisho wa dunia au mwisho wa ulimwengu, wakati wao ili neno likizungumzwa hawakuwa wanamaanisha mwisho wa hii dunia ambayo tumeikanyaka ndani. Narudia, leo watu wamechanganyikiwa, wameacha kuhubiri mambo ya msingi, wanahubiri mwisho wa kuondolewa hii dunia. Mimi nakushangaa sana kwa sababu watu wote hawajaokoka. Wewe unatakaje hii dunia iondolewe wakati watu wote hawajaokoka? Maana mtu ambaye hajaokoka, manake hii dunia ikiondolewa na yeye amepotea. Siwache basi hilo, endelea kuhubiri injili watu wote waokoke kwanza. Tuko pamoja? Tuko pamoja. So tangu msingi wa dunia, Biblia inaposema tangu msingi wa dunia, manake anakuwa anaongelea Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kwamba kuna mpango wa Mungu tangu mwanzo. Kuna mpango wa Mungu tangu Genesis, the book of Genesis. Anakuwa anakurudisha kwenye kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo. Anaposema tangu msingi wa dunia, anataka usome kitabu cha Mwanzo. Aongelei mwanzo wa dunia hii ardhi ambayo tumeikanyaka leo. Anataka akurudishe kwa kitabu cha Genesis. So tangu msingi wa dunia, manake hapo mwanzo kuna mpango wa Mungu au kuna mradi wa Mungu. Kuna mradi wa Mungu tangu mwanzo. Kuna kitu Mungu alianzisha kwenye Genesis. Kuna mradi, kuna mpango wake. Kuna idea ya Mungu kwenye Genesis 1 kuanzia 1. Kuna mpango wa Mungu. So akisema tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, anakurudisha kitabu cha Mwanzo 1:1, uanze kusoma kutokea kule. Tangu mwanzo manake ni Genesis, the book of Genesis, ni kitabu cha Mwanzo. So tunaposoma Matthew 1:1, mtu anaweza kutusomea kwa haraka mno kabisa 1:1. Unapoenda kwa kitabu cha Mathayo, Matthew 1:1, kuhusu mambo ya ukoo wa Yesu. Soma kwa haraka tafadhali, tuna muda.
Mathayo 1 mstari wa kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, cha ukoo wa Yesu Kristo.
Kitabu cha nini? I hope tuko kwenye nyumba. Tuko hapa chameni. Ulifungua Biblia ama bado unafungua? Atusome wote kwa sauti kubwa.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
The book of Generation of Jesus Christ.
Na wale wa Kisungu ni mmoja tu nimemsikia. Kwani mmoja na Kisungu peke yake? Tusome kwa sauti kubwa.
The book of the generation of Jesus Christ, son of David, the son of Abraham.
Sasa tunaposoma Mathayo 1:1 kuhusu mambo ya ukoo wa Yesu, mwandishi huyu anafundisha mambo haya kutokea kitabu cha Mwanzo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Anafundisha kutokea kitabu cha Mwanzo. Kuna mambo leo yameingishwa kanisani, yakakumbatiwa, yakafanywa kuwa mambo ya siku zote, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna mambo yameingishwa kanisani yakakumbatiwa, na kuna uwezekano yalipoingia ilikuwa yawe ya muda mfupi, yasiwe ya mwendelezo, lakini yakachukuliwa kuwa ndio sasa mpango wa Mungu. Lakini Yesu akija leo atawaambia mnachokifanya ni sawa, lakini haikuwa hivyo tangu mwanzo. So kwa nini mnafanya? Kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu, lakini mwanzo haikuwa hivyo. Tuko pamoja? Tuko darasani jameni? So ndio sababu kuna mkokoro kati ya Yesu na Mafarisayo. Kuna mambo ambayo wameyaleta kwa sababu ya hukumu wa mioyo wakayakumbatia, lakini Yesu anawaambia tangu mwanzo haikuwa hivyo. Haleluya, haleluya. Ni kama acha niache for now, tunaendelea tutasema mbeleni. Mambo yote yanaanza toka mwanzo. Mambo yote yanaanza toka mwanzo. Nikisema mwanzo nazungumzia Genesis, kitabu cha Genesis. Mambo yote yanaanza toka mwanzo. Hivyo basi, ili uone utimilifu lazima uanze mwanzo. Mambo yote yanaanza toka mwanzo, Genesis. Hivyo basi, ili uone utimilifu lazima uanze mwanzo. Ndio kilichokusudiwa. Mambo yote inaanza mwanzo. So huwezi ukaongelea utimilifu wa kitu kama hujarudi mwanzo. Watu wanaongelea mwisho wa dunia wakati ambapo hawajarudi mwanzo wa dunia. Tuko pamoja? Hello? So mambo yote mwanzo. Anaanza tangu mwanzo. Hivyo basi, ili uone utimilifu lazima uanze mwanzo. Maana mwanzo ndio kilichokusudiwa. Wanaposema mwisho wa dunia, maana yake wanaongelea utimilifu unaotokana na mwanzo. So andika notes zako vizuri kwa haraka. Wanaposema mwisho, maana yake au mwisho wa dunia au mwisho wa ulimwengu, maana yake wanaongelea utimilifu unaotokana na mwanzo. Lazima kuna kilichoanza mwanzo. Wanaongelea utimilifu mwisho wa dunia, maana yake wanaongelea utimilifu unaotokana na mwanzo. So mwanzo ni nini kilikusudiwa? Mwanzo ni nini Mungu alitaka? So hatuwezi ongelea kuharibiwa kwa hii dunia yetu hii nzuri wakati ambapo hatujajua ni nini Mungu alikusudia kutoka mwanzo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Siku nilikuwa kwa mkesha ama wapi, nilisema kwamba hii dunia tumepewa na Bwana ni baraka kabisa. Mbingu ni mbingu za Bwana, dunia amewapa wanadamu. Tuko pamoja? Physically hii dunia ni yetu, tumekabidhiwa na Bwana na ni zawadi na ni hekalu la Bwana. Haleluya. Manake vitu vilivyomo humu duniani tunahitaji tuvifurahie kweli kweli, ni vya kwetu. Sasa nikauliza kwamba wangapi hawapendi hela? Wangapi hawapendi hela? Situpate kwa hata mmoja kangalau ainue mkono na hawa kuna hela mzuri kwa account. Nikupe namba usambaze hapa kwa simu yangu. Ni nani hapendi makari? Ha? Unajua mtu akiwa na ufa, hizi ufa za redio kwa nyumba yake inanguruma. Unaweza ukaongea sana ukasema anapiga kelele, anajifanya kwa sababu amenunua ufa. Wacha ununue yako. Unangurumisha.
Unaingurumisha kweli. So shida tu ilikuwa ni
Napenda Pastor Kush. Hiyo comedian wanamuita comedian pastor. Kuna kitu alisema akiwa church. Alisema mara alipoulizwa akaulea akasema mambo ya vitu za duniani. Akasema vitu za duniani ni kweli ni za kupita. Hakuna mtu amekataa na ni za kuisha. Lakini wazazipitie kwa mikono yako. Ziishie kwako. Mbona zisipitie kwako? Ni za kupita. Hazina shida, lakini make sure zinapitia kwa.
Yeah.
Yes.
So tulijifunza kwa mkesha wa viongozi juzi jana Friday kwamba Biblia inaposema kupenda dunia, kupenda, mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. So tulijifunza tukaona kila ambacho kinaitwa ulimwengu wa dunia ndio utakuta katika huo ulimwengu kuna wivu, chuki, vita, mapigano, masumbufu, mambo kama hayo. Kuna ulimwengu huo. Ni ulimwengu wa mwilini. Ni ulimwengu wa watu wasioamini Injili. Tuko pamoja? Sio mtu akiipenda dunia ati ni hii yetu hii. Hii dunia unafaa uikumbatie kwa sababu ndio mpango wa Mungu. Mungu anatembea duniani, alizaliwa duniani na akatembea, akakulia duniani, akachagua wanafunzi duniani, akateswa, akafa duniani, akafufuka duniani, alipopaa akapaa, bado yuko duniani. Anasema niko nanyi. Mungu anapenda dunia kuliko kawaida,
Na kazi yake inafanyika
na kazi yake inafanyika duniani, na anataka hii dunia yote kama hekalu lake, watu wote wafananie yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So tunapo injili ilikuja ya prosperity, hii injili ndio ilifika mahali watu wakasema magari ni mbaya, manyumba ni mbaya, hizi vitu ni mbaya, hela ni mbaya, kwa sababu watu walikuja wakaingisha ukora, wakaingisha uongo ndani, wakaharibu. So kanisa likafika mahali wale wanaona, wale wengine wakafika mahali wakasema sasa lazima tuhubiri kinyume na hizi vitu. Lakini tangu mwanzo, my friend, dunia ni dunia ambayo Mungu amemkabidhi mwanadamu. Hii dunia ni nzuri. Hatufai kufurahia kuondoka mapema. Unataka kuondoka uende wapi? Maana hata ukifa ni humu duniani. Ukikufa unabaki wapi? Duniani. Wakati Yesu atafunuliwa, anafunuliwa wapi?
duniani.
Duniani. So Yesu anapenda hii dunia kuliko kawaida, na anataka hii dunia ifananie nini? Yeye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu tumekataa kuvifanya kwa sababu ya mafundisho potofu. Mtu anakuja tu na injili yake, anaanza kusema mnaona haya makorofa yote haya ni mafi. Ana kubrainwash mpaka ukiona hizi vitu unasema hivi vitu ni kazi bure. Alafu anaongezea anasema duniani hatukuja kuishi sijui watu sisi ni wapitaji tu. Ufe wewe kufa maskini. Kufa maskini ndio uone mbingu. Injili yenyewe inahitaji hela. Mnajua ni makanisa vile inateseka saa hii kwa sababu ya mashamba. Saa hii watu wa Mungu wakitafuta mahali pa kuweka church ni rahisi kupata. Enda mahali pa kuweka paa. Hata saa hii ukianza unapata nyumba mzuri kubwa.
Kwanza ya mbele.
Tena ya mbeleni. Ya mbele.
Hauna hela huwezi manage mwili yako.
Ha?
Kama huna hela huwezi manage mwili yako.
Kama
Kama huna hela huwezi manage mwili yako.
hata kama una hela kumanage mwili yenyewe pia ni noma. Huu mwili wenyewe ni karama. Nasema hivi, anza kutafuta mahali pa kuweka church. Sasa kuna makanisa iko kwa mto kabisa. Kukinyesha mvua naona tabu. Kweli si kweli? Hakuna hata landlord mmoja anaweza akaona ili aseme kwamba hili ni kanisa la Mungu wanamwabudu Bwana, niwatafutie mahali pazuri, mahali ambapo pana utukufu. Sisi huku tunaambiwa kwamba mashamba ni inapita. Mkristo hafai kukuwa na mali. Sawa. Tusonge mbele.
Wewe unajua watoto ambao mtu amejiweza kimaisha wanaishi maisha mzuri sana. Hawana stress. Unajua kuna aibu zingine mtoto anakuuliza kitu mpaka unaaibika. Wewe tembea na watoto wako, hata wakati kwa shule, wakati walikuwa wanasema watoto wabebe snacks. Wengine wanaletewa pizza, mayogurt, kuku. Mtoto akija kwa nyumba anakuambia, ai, daddy, daddy. Maana wewe mkono huwezi ukafika kwenye pizza. Yogurt umejikasa ni ya 20 bob. Sasa mimi niko na watoto wangapi? Hao watoto wote unafaa ununue kama ni yogurt ya 100 100. Hizo ni ngapi? 500. So kama nitanunua wiki moja yogurt wametaka kwa wiki moja ni pesa ngapi? 500 500. So unakuta wakati mwingine ungetamani hao watoto waishi maisha mazuri, lakini kwa sababu huna nini? Uwezo. Naomba kwa jina la Yesu tufaulu kwa maisha. Amen. Tufaulu kimaisha pia. Wakati mwingine hata injili inatunishwa kwa sababu ya maisha ambayo tuko ndani pia. Unajua sisi wenye tuko hapa, ama wacha nitumie watumishi wetu wa mahali hapa, wana kitu ndani yao. Lakini kuna mahali hawawezi ingia, wakaingia watu wa suti na kola, wakapigiwa masaluti, wakaketishwa viti vya mbele na tumbo zao, wakasafiwa vizuri, na wewe uko huko umekaa huko nyuma. Lakini wakija kuongea hawana hekima ya kimungu. Ni wale ambao kitabu cha Ayubu kinasema, mimi nilifikiria wasee wako na inaitwa nini? Mfu, eh? Ile nywele white, eh? Yeah. Nilifikiria wale watoto wako na, yani wale wasee ambao nywele zimekuwa white, wana hekima ndani yao. Lakini anasema cha kushangaza ndio hata hawana kitu ndani yao. Mtoto mdogo akawa challenge na hekima ya Mungu. Haleluya. So kwa sababu ya maisha ambayo uko ndani unakuta kwamba unapakuliwa. Na ndio sababu tukija kwa Wakristo Biblia inasema kwamba hata kama mtu hajiwezi, mtu anakaa namna gani, akija kwenye sherehe zenu, kwenye mikutano yenu, msimpakue, mpeni kiti cha mbele pia naye afurahie. Haleluya. So sisi tunakuwa tofauti. Glory to God. Haleluya. Maisha tutafaulu kwa jina la Yesu. Ukifaulu na usikimbie. Don't run.
Hata hii kazi ya huduma hii inahitaji tu hela.
Yeah.
Kwa sasa hivi hatuwezi hata kupeleka crusade Mombasa. Kwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu inahitaji hela.
Mnajua injili ambayo tumepepa ndani yetu, injili yetu imequalify twende viwanja kama Nyayo, Kasarani na wapi kwingine kwenye kumekuwa na Uhuru Park. Injili ambayo tumepepa, maana hii ndio injili ambayo inahitajika na watu. Lakini injili ambayo itapelekwa viwanja hivi, ukikaa mahali unasema tu we Bwana atusaidie, si ndio? Kwa sababu hamna huo uwezo, hamjajulikana, mko tu. Siku zinakuja kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So kwenye Mwanzo kuna mpango wa Mungu, kuna mradi wa Mungu. So mwisho wa dunia utakuwa ni utimilifu wa mpango au mradi wa Mungu toka mwanzo. Narudia, Biblia inapozungumzia mwisho wa dunia, manake anaongelea utimilifu wa mpango au mradi wa Mungu wa kutoka mwanzo. Ndio sababu tunajifunza mpango wa Mungu wa kutoka Genesis. Wa kutoka Genesis. So mwisho wa dunia manake ni utimilifu wa mpango wa Mungu, ni mradi wa Mungu, kusudi la Mungu, idea ya Mungu aliyoanza katika kitabu cha Mwanzo. So atakuwa anaongelea mwisho, manake anaongelea utimilifu wa hicho ambacho Bwana alianzisha katika kitabu cha Mwanzo. Amen, amen. So utimilifu huo unapotokea ndio unaitwa mwisho wa dunia. Utimilifu huo, utimilifu wa kutoka wa mwanzo, mpango wa Mungu wa mwanzo, huo utimilifu wa mpango wa Mungu wa mwanzo ndio unaitwa mwisho wa dunia. So azungumzii dunia hii yetu kubomolewa.
Hii inatumu my friend. Wewe ndio utaiacha. Hii haitakuacha wewe. Hii wewe ndio utaiacha hii. Ndio sasa hii hata nikutana na watu ambao wamejaa roho kweli kweli, wanasema kwamba rapture inakuja kesho. Hata kama anasema bado dakika 10 rapture ikuje, na wamejaa roho kweli, wananena kwa lugha. Mimi ndasimama na maandiko kwamba hii dunia haiondoki, iko hapa kudumu. Sisi ndio tutaondoka tuiache. Tuko pamoja? Yaani hapo nina ukweli wa kutosha. Hata uje leo na uniambie roho asema kesho panapo masaa kama sasa hivi hatutakuwemo duniani, takuwa tumenyakuliwa. Jiandaeni. Mimi napaki pale pale. Hii dunia iko hapa kudumu, sisi ndio tutaondoka. So sikuwe na ujasiri kama wangu. Kwa sababu wewe ukikutana na mafundisho ya unyakuo unaanza kutetemeka. Naangalia saa. Walisema saa ngapi? Tunaweza sasa kusema kwamba background au uzuri wa vitabu kuanzia Kutoka mpaka Malaki mpaka Ufunuo wa Yohana, background ya vitabu hivyo ama uzuri wa vitabu kuanzia Yoshua mpaka Ufunuo wa Yohana ni vitabu vitano vya Musa. Uzuri au background ya vitabu kuanzia Kutoka mpaka Ufunuo wa Yohana, uzuri wake ama background yake ni vitabu vitano vya Musa. Ukitaka kuenjoy kitabu cha Kutoka mpaka kuwekwa na Mwanzo. Ukitaka kuenjoy kitabu cha Ufunuo Yohana, kitabu cha Ufunuo Yohana Revelation, lazima usome Mwanzo. Watu wengi ambao hawajasoma kitabu cha Genesis, kitabu cha Mwanzo, alafu wanarukia kusoma kitabu cha Ufunuo Yohana, wanarukia kusoma kitabu cha Danieli, wao wanaona matisho. Tuko pamoja? Nimesema kwamba background au uzuri wa vitabu kuanzia Kutoka mpaka Ufunuo wa Yohana ni vitabu vitano vya Musa.
Kuanzia Joshua.
Kuanzia Kutoka, kuanzia Joshua, kuanzia Joshua, kwa sababu vitano hivi ni vya Musa. Kuanzia Joshua mpaka wapi? Mpaka Ufunuo wa Yohana. So ukitaka kuenjoy kitabu cha Joshua, Waamuzi, Ruth, ukitaka kuenjoy kitabu cha Danieli, ukitaka uenjoy na kupata kilichomaanishwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, unaanzia wapi? Unamsoma Musa. Haleluya. Ukitaka kuenjoy kitabu cha Waebrania, unamsoma nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila ukiruka vitabu vingine, ukakuja kusoma, ukiruka vitabu vya Musa vitano, ukakuja kusoma vitabu vya mbeleni, lazima utapatikana hukumu, matisho, hofu na mambo mengi itakukumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Glory to God. So ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana ukaona anazungumzia wanyama, kisha nikaona mnyama ana pembe sijui watu watu. Ndarudi nimsome Musa alipokuwa anaongelea wanyama, Musa alikuwa anamaanisha nini? Tuko pamoja? Lakini leo tulipokuja tukasema kisha nikaona mnyama ana pembe, wakasema ni Obama, wakamwekea mpaka pembe. Unasoma Antichrist unasema ni Obama, alafu Obama mwenyewe anatawala, anamaliza muda wake, anaenda, na mlisema ni Antichrist. Sasa leo Obama mwenyewe hata asikiki, so ni Antichrist anafanya kazi wapi? So waliokuwa na ubiri wakati ule kwamba Obama ni Antichrist wakamweka na pembe za picha hivi, wako wapi leo wahubiri Obama kama Antichrist? Unaona? So ukitaka kujua mpinga Kristo lazima umuelewe nani? Musa. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Tunaona vile Yoshua anafundisha Anafundisha kutokea Musa. Tunamwona mwandishi mtumishi wa Mungu Yoshua kwenye Biblia, namna ambavyo anafundisha mafundisho yake, anafundisha kutokea Musa. Biblia yake Yoshua ilikuwa ni Torati ya Musa au vitabu vitano vya Musa. Yoshua alikuwa na vitabu vitano vya Musa kama Biblia yake. Wafalme wa Israeli, kuna kitabu cha Wafalme. Wafalme wa Israeli walisoma vitabu vya Musa. Wafalme katika taifa la Israeli walisoma vitabu vya Musa. Maana wafalme katika taifa la Israeli waliambiwa kwamba waangalie kutenda mambo yaliyokuwa ndani ya vitabu vya Musa. Waliambiwa waangalie na watende mambo yaliyokuwa ndani, wafundishe watu wao mambo yaliyomo kwenye vitabu vya Musa. So wafalme katika taifa la Israeli waliambiwa waangalie kutenda, watende wanaposoma vitabu vya Musa, watende sawasawa na kilichomo ndani na wapate kufundisha watu wao. So wafalme katika Israeli ama katika taifa la Israeli walikuwa wachungaji. Wafalme katika taifa la Israeli walikuwa ni wachungaji. Hilo neno ulimark vizuri. Mbeleni kwenye somo hili tutachambua vizuri kuelewa, ndio utaona tofauti ya wafalme wa leo na wafalme waliokuwa kwenye taifa la Israeli. So wafalme katika taifa la Israeli walikuwa ni wachungaji, walikuwa ni watumishi. Wafalme katika taifa la Israeli walikuwa ni watumishi, walikuwa tofauti na wafalme wa mataifa yaliyokuweko wakati ule, walikuwa ni tofauti. So namna ambavyo wafalme katika taifa la Israeli walipewa kuongoza taifa ilikuwa tofauti na vile ambavyo mataifa ambayo yakuwa ya Israeli, yaani mataifa yaliyozunguka Israeli, namna hayo mataifa yalikuwa yanaongoza na taifa la Israeli vilikuwa vitu viwili tofauti. Maana wafalme kwenye taifa la Israeli ni watumishi, ni wachungaji, ni manabii. Glory to God. Hallelujah. Maanake wafalme katika taifa la Israeli walihudumu katika maisha ya watu. Haya mambo yashike vizuri, sirudii kimakosa ninaporudia hilo. Wafalme katika taifa la Israeli walihudumu katika maisha ya watu.